Asifiwe. Ya, namshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii, lakini nikiwa na ujumbe unaosema mwanadamu kuipata haki inaweza ikawa njia rahisi, lakini kazi inapokuja ni kuendelea kuhifadhi haki na kuitunza na hatimaye kuweza kuimaliza mpaka mwishoni. Kiujumla, katika tafiti zangu ambazo nimeendelea kuzifanya ni kwamba watu wengi tunaweza tukathubutu kuishi maisha yake, na ndio maana mara kadhaa wako wahubiri wengi na watumishi wengi ambao wamekuwa wakijaribu kuishi maisha ya haki, lakini baada ya maisha hayo kuku mbeleni walikuja wakaanza kuharibikiwa. Nina ushahidi wa kutosha juu ya watumishi hao, lakini leo hii basi ni moja wa watu ambao ni wepesi sana, moja wa watu ambao wanashiriki uovu aina yoyote ambao wanaendelea. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba katika hali yoyote, fanya ibada, kuabudu kwa kuwepo kanisani, ukupelekee kuwa ni moja mtu ambaye utakuwa na msingi ulioenda mbali zaidi ambao utapelekea uweze kusimama na haki na kuitunza na hatimaye hadi kumaliza mwendo. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo ya kwamba tuishi maisha kwa namna yoyote ile, tuendeleze kuishi maisha ya haki, kwa sababu naamini ya kwamba ni maisha ambayo hayana majuto daima, na ndio maana mara kadhaa Daudi kitabu cha Zaburi amekuwa akisema, Zaburi nadhani 32:25, kwamba nalikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kumwona mwenye haki ameachwa wala mzao wake akiomba chakula. Maisha mwenye haki daima hajawahi kuachwa. Yangu ni hayo, tujaribu sana kuendelea kuitunza haki na hatimaye kuweza kuifikisha pale ambapo italifikishe. Mwanadamu kupata haki ni kirahisi, lakini kazi inapokuja ni kuendelea kuhifadhi ile haki na hatimaye kuweza kumaliza nayo. Amen.